Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako pendwa. Leo tuko na mgeni wetu hapa, tunataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na swala zima la maisha. Mama, habari yako?
Salama za wewe?
Salama kabisa. Mtazamaji angependa kufahamu jina lako nani na unapatikana wapi hasa?
Napatikana Magomeni Kota, naitwa Aisha Sumaku.
Oh, Aisha Sumaku. Manake mwigizaji, manake uko naye karibu sana.
Ndio.
Sawa kabisa. Leo nataka tupige stori moja juu ya swala zima la akina baba wanao wazalisha akina mama au wanazalisha mabinti alafu wanawakimbia. Jambo hilo limekuwa kubwa sana na tatizo hili lipo kubwa sana kwenye jamii zetu za Kitanzania. Wewe hilo jambo unaliona vipi?
Jambo hilo sio sahihi kwa sababu baba huwezi ukakwepa majukumu yako. Utakwepaje majukumu yako? Ikiwa endapo kwa mfano umeenda kuoa mwanamke mwingine, huku ushazalisha lakini umeoa mwanamke mwingine, ni wajibu wako kumhudumia mtoto wako. Usikwepe majukumu, unamkwepesha majukumu, unamkwepea nani? Na wakati ni sahihi kumhudumia mtoto wako. Ukimwacha, ndio maana asilimia nyingi watoto wengi wanakuwa machokola, wanakuwa wezi, wanakuwa sijui wavuta bangi, sijui wala unga, kwa sababu ya mambo kama haya. Mzazi umtendei haki mtoto wako.
Mtazamaji, mama anasema wewe ambaye unamzalisha binti na kumtelekeza na kumwacha mtoto wako pasipo kumpatia huduma, wewe humtendei haki huyo mtoto, na wewe sio baba bora kwenye malezi ya familia. Utakuta wengine labda wanatoa sababu, wanasema kwamba labda wamegombana kati ya mama na huyu baba wamegombana, ndio maana ameamua kufanya hivyo. Wewe unafikiri swala zima la kugombana ndio linapelekea mtoto kwanza kuteseka? Hilo inakuwa picha bora hiyo?
Hiyo sio picha bora. Hata kama wamegombana, mmegombana nyinyi wazazi, hamjagombana na mtoto. Wewe, mimi na wewe tumegombana, haupasi kuto kumhudumia mtoto wako, ni lazima umhudumie. Ugomvi wetu uendelee, lakini wewe hudumia mtoto wako. Sio unanihudumia mimi, unahudumia kizazi chako. Utamwacha, utamwachia nani? Ina maana mpaka miaka, kama tunakaa miaka 10 hatuelewani, utomhudumia mpaka miaka 10 au miaka 20. Ni wajibu kumhudumia. Huyo anakuwa sio baba, huyo sio baba bora kabisa. Huyo anaotelekeza familia yake ni mfano wa baba, sio baba bora.
Ninyi mnaotelekeza watoto wenu ili walelewe kwenye malezi ya mzazi mmoja, yani kwa mama peke yake. Mama hapa anasema nyinyi sio wazazi bora. Hamfai kuitwa kina baba bora ambao mnapaswa kuheshimiwa kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Sasa hili tatizo mama linapelekea baadhi ya wazazi wengine wanachuma mali na baba mani, yule baba anachuma mali na mama mwingine, na mwisho wa siku utakuta yule mama ambaye manake mpya sasa huyu ambaye anaishi naye wanachuma mali, wanafanikiwa na watoto wengine. Utakuta sasa nafika kipindi baba anapoteza maisha. Anapoteza maisha manake anaacha mali kwa ajili ya familia. Utakuta sasa kunakuwa na migogoro inayojitokeza kwa huyu baba, kwa familia yake na yule mtoto ambaye amemzalisha pembeni. Utakuta huyu mama sasa mwenye familia anasema yule mtoto mwingine hamtambui, na mwisho wa siku kutakuwa na ugomvi mkubwa sana kwenye familia. Hilo jambo wewe unalizungumzia vipi kwenye mgawanyo wa mali pale baba anapofariki na kuacha mali na watoto wote kunabidi wapate haki hii? Wewe kwako unasemaje?
Jambo la kwanza, hiyo sio sahihi. Mtoto yule aliozaliwa nje, yani ina maana wewe mama umemkuta yule mtoto akikosa mali sio sahihi, kwa sababu huo utakuwa ni uzembe, roho mbaya yule mama na uzembe wa baba, kwa sababu mtoto kamkuta, kwa nini usimtambulishe? Ina maana utakapomtambulisha, endapo umefariki, familia itajua kabisa kaka yetu au mdogo wetu kaacha mtoto. Huyu mtoto anapaswa kupewa mali kama wale wengine wanavyopata mali, na yeye anatakiwa apate mali. Sasa haiwezekani eti huyu akose mali. Anakosa mali kwa misingi ipi? Uzembe huo unakuwa wa baba na yule mama wa kufikia, tuseme ana roho mbaya. Kwa mimi binafsi naona ni ana roho mbaya.
Nyie akina mama ambao mna tabia mbaya kwa mujibu wa mama hapa, mnakuta mmeolewa kwa huyo baba, lakini yule baba alikuwa na mke mwingine. Kwa bahati mbaya labda Vifo vimetokea ama ugomvi umetokea baina yao, na yule mtoto akalelewa malezi ya upweke kwa maana ya mzazi mmoja, lakini wewe mama unashindwa kutambua kwamba kuna mume wako aliacha mtoto mwingine katika mazingira fulani ya malezi peke yake. Basi anaomba huyu mama kwamba yule mtoto basi na nyinyi mumjali, msiwe na roho mbaya ya umiliki wa mali hizo peke yenu. Wakati mwingine tumeona hata kesi mahakamani, tumeona madai ya mali yanaenda mpaka mahakamani, tena kwa watu ambao wamefanikiwa kabisa, ni watu ambao wenye uchumi mkubwa kwa nchi yetu ya Tanzania, ambapo kwa heshima hatuwezi tukawataja. Tumeona hizi kesi zinazungumzwa mahakamani, wanagombania mali kwa sababu tu ya watoto hawakupewa urithi kabla ya baba hajafariki. Wewe unatoa ushauri gani ili kwamba hili jambo lisiendelee tena kutokea kwenye jamii zetu za Kitanzania, ili ugomvi usifikie mpaka wakafikishana mahakamani kwenye vyombo vya sheria? Wewe unazungumzaje juu ya swala hili na ushauri wako kwa jamii juu ya swala hilo?
Ushauri wangu mimi mkubwa uko hivi. Endapo mzazi umezaa nje na huku una mke mwingine una watoto wengine, mali zote zinagawanyika kwa watoto wote. Sio useme huyu mke wa ndoa akapata apate mali, huyu mama yake labda nilizaa naye nimeachana naye asipate mali. Hapana, watoto wote wanatakiwa wapate mali sawa. Kwa sababu mimi ninavyojua sheria, endapo mali zile pale mzazi umekufa, anajulikana baba, mama, mke na watoto. Sasa kama ni watoto, unatakiwa watoto wote, kama unao 10, watoto wote 10 wapate mali, haki zao za msingi wote wapate. Kama una mtoto mmoja, mtoto yule hapate haki yake ya msingi. Lakini ukisema eti mpaka mnafikishana mahakamani, na kati sheria inajulikana kwamba mtoto lazima apewe haki yake. Hata mkifikishana mahakamani, hakimu atasema nini zaidi ya kusema lazima mtoto apewe haki yake?
Lakini wengine, akina mama wengine wanasema kwamba mama yule mtoto hakuhusika kwenye kitendo cha kupigania au kupambania kupata mali. Yeye mtoto amezikuta mali, hastahili labda kupata sehemu hiyo zile mali kwa sababu mamake hakuhusika kwenye masuala zima ya uzalishaji. Hiyo kwako inakuwa sawa kweli?
Hiyo sio sawa, ahusike asihusike, kwa sababu labda kwa wakati huo mwanaume halikuwa ana muda wa kuoa. Umeshaona, ina maana angemoa yeye mali wangechuma wote. Ila halikuwa hakumuoa yeye, umepata bahati wewe umeolewa. Kwa hiyo umechuma naye wewe. Bado yule mtoto hana haki yake ya msingi, yule ni babake.
Mtazamaji, mama hapa anasema kwamba wewe mama, hata kama umechuma mali na mumeo, yule mtoto wa pembeni ambaye baba alimzaa kabla hajakuoa, basi huyo mtoto naye ana haki sawa na watoto wako. Sio jambo hilo unalipokea vipi? Lakini ukweli ndio huo, kwa sababu yule mtoto na yeye ni binadamu, kama ambavyo watoto wako wanapaswa kupata haki, basi na huyo mtoto mwingine vile vile anapaswa kupata haki. Neno lako la mwisho kwa jamii yote ya Watanzania wanaokutazama kupitia Mnyasa Media, unawaambia neno gani akina mama wote ambao wanakutazama hapa na akina baba ambao wanakutazama na mabinti ambao wanatarajia kesho na kesho kutwa waje waingie katika ndoa, una neno gani la kuwaambia?
Neno langu kubwa la kuwaambia, hata kama umemkuta mtoto wa mumeo, mpende kama unavyompenda mtoto wako, na yule mtoto umpende, kwa sababu kesho na kesho kutwa hujui kitachokuja kukusaidia ni nini.
Kama umemkuta mtoto mbele yako, mama anasema basi umsaidie, huwezi kujua kesho litatokea jambo gani. Lakini kabla tujamaliza, kuna wengine wana tabia wanawanyanyasa wale watoto ambao wanawakuta, labda kwa mfano upande wa chakula hawapi chakula kinachostahili. Vile vile kwenye upande wa mavazi utakuta labda baba anaacha fedha pale labda 100,000 kawanunulia watoto wote hawa mavazi katika msimu wa sikukuu. Utakuta ile fedha inakuwa na ubaguzi, yule mama hafanyi vizuri. Jambo hili tumeliona sana kwenye jamii. Kuta huyu mtoto, huyu sio mtoto wangu bwana, mtoto wangu ni huyu na huyu na huyu. Angalia hata wanafanana, huyu hafanani nao. Hilo unaweza kulizungumzia vipi?
Yaani haijalishi afanane na babake asifanane na babake, na haijalishi eti ukamnyima chakula au ukamnyanyapaa mtoto wa mwenzio, kwa sababu watoto wote ni damu moja, babao si mmoja, kwa hiyo wale ni damu moja. Kwa hiyo utake usitake, endelea kumhudumia na umpende mtoto hata kama sio wako, endelea kumpenda. Utamchukia mpaka lini yani?
Asante sana mtazamaji wa Mnyasa Media, ulikuwa nasi kwenye kipindi chetu. Tuishie hapa mpaka kipindi kijacho. Asante, baki nasi hapa hapa Mnyasa Media.